Washikadau mbalimbali katika vita dhidi ya dhuluma za kijinsia katika jamii. La hivi punde likiwa shirika la Grassroots Human Rights Defenders ambalo linasema kuwa haja ama kuna haja ya hatua za utekelezaji wa sera za kupambana na dhuluma hizo kama mbinu ya uboreshaji wa vita dhidi ya dhuluma za kijinsia. Julius Mariki na ukamilifu wa taarifa hii.
Na huku visa vya dhuluma za kijinsia vikiendelea kuripotiwa kwenye kaunti ya Taita Taveta, vile vile shughuli za kuendelea kutoa hamasa na kuendelea kufanya mikakati ya kuweza kuboresha mbinu za vile watakaweza kukabiliana na visa hivyo, basi shirika la Grassroots Gender Based Defenders wameweza kuzuru kaunti ya Taita Taveta na kuweza kukutana na washikadau ili kupanga jinsi watakavyoweza kukabiliana na hali hii.
So breaking the silence is a call to courage and action. It recognizes that gender-based violence thrives in environments where victims, witnesses, and communities are too afraid, ashamed, or discouraged to speak out. Silence protects perpetrators, isolates survivors, and allows harmful cultural norms to persist. By breaking the silence, we one, empower survivors, giving them a safe space to tell their stories without fear of stigma or reconciliation.
Changamoto zile ambazo tunakumbana nazo, anaweza kuwa ni mama ama ni baba ama ni mtoto amedhulumika kwa njia moja ama nyingine. Changamoto kubwa sana, hatuna mahali pa kuweza kuwaweka, ndio kama ni kesi yake iweze kuendelea. So mara nyingi utatupata sisi kama Sauti ya Wanawake members, tunachukua hawa survivors, tukae na wao kwa muda, tukiendelea kutafuta vile tutasaidika.
Ile kulelewa, tulilelewa kitambo ya kwamba mwanamke lazima apigwe, mwanamke ifai aongee mbele ya wanaume. So hizi vitu tunataka kuzibadilisha mapema. Sisi unajua tunazibadilisha kama tumezeeka, lakini tukianza na watoto wetu watajua ya kwamba mwanamke hapigwi.
Kitu muhimu hapa, apart from maybe ile nimesema dignity and compassion, hawa watu wanahitaji waweze kuwekwa katika nafasi to break that silence. I think this is what we are saying today. Because if we are able to empower them to break that silence, they're able to say exactly what happened.
Sera imetengenezwa, ni sawa. Madam anasema tunaelekea kutengeneza sheria, ni sawa, but hatuwezi ngojea hayo mambo ndio tufanye hizi kazi ambazo zinatakana kufanyika, ndio tu deal na hizi changamoto ambazo zinatakana ziweze kuwa dealt with. Kwa mfano, katika hiyo sera inaongea juu ya safe space, hii ya national inaongea juu ya safe space. Hakuna kinachotuzuia being innovative, identifying empty buildings zimejaa tele hii Taita Taveta. There is nothing stopping us as stakeholders tuketi pamoja tuambiane hii space ama this rescue space tutaiendesha namna gani.
Tuangazie mengine. Serikali